Wachokonozi.
Vipi kuhusu kusemea kuhusu sikukuu za mwaka mpya? Nao ni sikukuu yetu au inakuwaje?
Mwaka mpya ni nini? Mwaka mpya ni nini?
Eh?
Mwaka mpya ni nini?
Kwa mwaka mpya kwa mujibu wa kalenda, kalenda zinaonesha pale.
Yeah. Kwa mujibu kama mwezi wa kwanza ni mwaka mpya, kwa nini mwaka wa fedha unaisha mwezi wa saba?
Mm. Eh, hapo sasa.
Yeah. Takiwa ujiulize.
Hapo.
Kama mwezi wa kwanza ni mwaka mpya, kwa nini mwaka wa fedha wa kiserikali unaisha mwezi wa saba? Kwa nini usiishe mwezi wa 12?
Mm.
Kuna ubaya gani?
Mm.
Kwa unatakiwa uwe na akili kichwani kwamba mwaka mpya ni upi? Ni mwaka wa fedha au ni Januari?
Sasa huu mwaka wa fedha wanamaanisha nini? Na huu mwaka mpya kwenye kalenda unamaanisha nini? Ndio hapo.
Serikali haihesabu Januari kama mwaka mpya, inahesabu Agasti kama mwaka mpya.
Na serikali ni nini?
Hapo sasa watu wenye serikali,
Ah, ndio maana ya serikali.
governmental, viranja wa kucheza na akili za watu.
Kwa wanajua kinachoendelea.
Wao wanaishi wanachokielewa, wewe unaishi usichokielewa.
Unaishi unachokipokea kilichotungwa na wengine kwa maana yao.
Yes, unachopokea. Yes, yes. Sasa mtu akiniambia Januari ni mwaka mpya, nimemuuliza kwa nini mwezi wa saba
Ha?
ndio watu wanafunga hesabu za serikali kwamba mwaka umeisha.
Wanafunga hesabu. So mwaka mpya wa fedha unaingia.
Mwaka mpya wa fedha unaingia.
Kwa nini iwe mwezi wa saba?
Kwa nini iwe wa saba?
Kuna nini nyuma ya pazia?
Sasa hiyo ni kazi anatakiwa yeye mwenyewe akaenda afanye tafiti yake ya research, ajue. Kwa hiyo Januari hamna kitu kinaitwa eti Januari ni mwaka mpya. Alafu kwa walimwengu mwaka huhesabiwi hivyo. Kanuni ya kuhesabu mwaka kwa walimwengu ni kitu kingine tofauti.
Mm.
Walimwengu hawahesabu mwaka eti kwa siku moja, mbili, tatu.
Mm.
Walimwengu wanahesabu mizunguko ya energy.
Mm.
Ndio tunajua tuko nguvu fulani.
Ninasikia China wana mwaka wao mpya tofauti na wa kwetu Afrika.
Yes, kwa sababu wao hawajaruhusu utamaduni wao kuingiliwa.
Mm.
Yes. Kwa hiyo wana mwaka wa wanyama tofauti.
Mm.
Sisi huku ndo tuna hiyo challenge ya kipumbavu.
Ah.
Yeah. No.
I say.
The same thing kwa hao wanaitwa Israeli ambao mnaambia eti sasa hivi wanasherehekea sikukuu ya kuzaliwa kwa Kristo.
Mm.
Nao wana mwaka wao.
Wala umtambui Ukristo.
Wanamtambulia wapi? Wanajua tu ni muuni wa kutengenezwa. Mafala ndo wanaona ni reality eti jamaa lilikufa msalabani. Yaani na maana hao Warumi walikuwa hawana akili kabisa kwamba hawawezi kumuua jamaa mpaka wampeleke msalabani
Labda ni tamaduni za kipindi hicho. Tamaduni za kipindi hicho.
ili wamzalilishe mwana wa ndugu Godi.
Mwana wa Bwana Mungu mwenyewe. Na hem, tumalizie basi kuhusu Krismasi na msimu wa sikukuu, kitu gani tumalizie malizie? Conclusively unasemaje hiki kitu?
Sasa
Conclusively.
umeona hii maana ninayokuonesha hapa,
An adjective meaning.
that acquire an association with loose morals.
Huh?
Krismasi ni wakati wa kuonesha uwezo wako wa kutokuwa na maadili.
Eh. Mm.
Ndio maana ya Merry Xmas. Zote hivyo ni viini. Yes.
Mm.
Na ndio maana unaona watu msimu huu hawajiendeshi wao, wanaendeshwa na mfumo uliotengenezwa.
Mm. Okay, wanaendeshwa na mazingira ya nje.
Yes. Kwa hiyo hiyo Krismasi ni siku ya washoga.
Mm.
Yes. Na hiyo haitabadilika. Sio mimi ninasema, ni wao wenyewe.
Iko hivyo.
Semantically synonym yake ndivyo inavyosema.
Na sisi wa Afrika hatuna hicho kitu.
Na tuna hicho kitu.
Kwa hiyo maana yake kama tumeenda kinyume na tamaduni zetu, kuna ushoga hapo.
Maana sisi kwanza hatuna msimu wa barafu ili tuweke yale mamiti.
Na naona yako ya bandia hapo yametengenezwa mengi.
Hatuna, sio kitu chetu. Ingekuwa ni kitu chetu kinatuhusu, unajua nature haikosei.
Mm.
Kama kitu ni chako kinakuhusu kitakuwepo all over.
Mm.
Sio kitu chetu, sio kacha yetu hii.
Ah.
Kwa hiyo nao wakuta ya kuwakuta lazima na hiyo siku ya Krismasi utaona mafala wengi wanaenda kusali, sijui kuzaliwa kwa nani, hawana kazi za kufanya.
Mm.
Wangekuwa na kazi za kufanya na wana image, ila sio mbaya, maana wapumbavu endelea kuwavuna. Unajua mwenye mamlaka duniani ni anayemiliki watu.
Watu.
Kwa hiyo kilimwengu pia wanaowamiliki au wanaosherehekea hiyo siku wako sawa, maana wale wanaowamiliki ndio wananufaika zaidi kuliko wanaoenda kusali.
Ah, see. Ah, hiyo ni kazi kweli kweli.
Kwa kazi ni kwao.
Bwana, shukran sana kwa kutusikiliza. Hii ni Wachokonozi.
Wachokonozi.